Mtazamaji, karibu katika makala hii maalum itakayoangazia zoezi maalum kwa awamu ya kwanza la wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro ambao kwa hiari yao wenyewe waliamua kupisha shughuli za kiuhifadhi katika eneo hili na kuelekea kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga kama eneo la makazi yao mapya. Hii yote ikitajwa kuwa sehemu ya jitihada za kuiokoa hifadhi ya Ngorongoro ambayo kwa macho na kiutafiti imeonekana kuelemewa na shughuli za kibinadamu ndani yake. Hii ikiwa ni pamoja na ujenzi holela wa makazi, kuongezeka kwa shughuli za kibinadamu na binadamu wenyewe pamoja na mifugo yao. Ikumbukwe kwamba eneo la hifadhi ya Ngorongoro lenye ukubwa wa kilomita za mraba 8292 kwa umuhimu wake limeendelea kuwa eneo muhimu na la kihistoria duniani kutokana na aina ya utalii unaopatikana katika eneo hilo. Ongezeko la watu, kukithiri kwa shughuli za kibinadamu pamoja na ujenzi holela wa nyumba za kisasa katika eneo hili ambalo kwa mwaka huingiza wastani wa shilingi bilioni 160 kunampa hofu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya hatima ya uwepo eneo hili muhimu kiuchumi, kiuhifadhi na kwa historia ya mwanadamu.
Tulipoingia kwenye huu mkataba tulikuwa na population ya watu 9,000 Ngorongoro. Sasa wapo sio 60,000? 100,000, 90,000. 90,000 mpaka 100,000 kutoka watu 9,000. Na mamlaka, wizara na nini mpo mnawaangalia tu maeneo Ngorongoro yanachukuliwa hivyo. Kwa hiyo Ngorongoro inatoweka. Tulikubaliana watu na wanyama wakae pamoja, lakini sio kiasi hiki. Watu 100,000 kwa wanyama wale, wanyama watazidiwa tu.
Na je, kitaalam hofu ya Mheshimiwa Rais ilikuwa na mashiko?
Kama mkuu wa nchi, kwanza kuna mambo mawili. Rais aliona hifadhi inaweza kupotea, lakini kikubwa zaidi maisha ya jamii ya Wamasai mle ndani Ngorongoro, wale jamii ya kifugaji, ilikuwa iko katika hali mbaya zaidi, kwa sababu mpaka sasa wale wameachwa nyuma na jamii zingine za Tanzania. Na ili kutekeleza malengo ya maendeleo, yani zile Sustainable Development Goals, lazima watu wote, wananchi wote wanyanyuke pamoja. Kwa wale mle ndani hawawezi kunyanyuka kama hawatakuwa nje mahala ambapo wanaweza kuamua kufanya shughuli nyingi za kimaendeleo. Takwimu zinaonyesha kwamba eneo la Ngorongoro lenye kiwango kikubwa cha watu wasiojua kusoma na kuandika kwa asilimia 64. Kwa hiyo ili watoto wale waweze kwenda shule lazima waende mahala ambapo hakuna wanyama wakali, hamna kizuizi, shule iwe karibu. Fikiri umeenda Ngorongoro umeona mazingira yalivyo. Magonjwa yalikuwa yamekithiri sana kwa mifugo, hata wanyamapori na binadamu. Na kwa sababu ya kutoweka kwa wanyama pori, pia kumekuwa na visa vingi vya wanyama wakali kushambulia watoto wanapokwenda shule au wakati wa usiku, vitu kama hivyo. Lakini pia kwa sababu ya kuharibika kwa nyanda za malisho, kiwango cha umaskini kimekuwa kikubwa sana kuliko sehemu yoyote ile hapa nchini.
Kwa hiyo kama tunataka Ngorongoro ibakie na inauza Tanzania, tuwe serious kui maintain na kuhakikisha Ngorongoro inabakia kwenye status yake.
Hofu ya Dr. Samia ililazimu serikali kuanza kufikiria ni kwa namna gani inaliokoa eneo hili muhimu, na ndipo ilipoanza ushirikishwaji wa karibu wa wananchi ambao ni wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro, na jukumu hili kwa umuhimu wake linaongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, wana Ngorongoro, endeleeni kuiamini serikali yenu. Endeleeni kumwamini rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Endeleeni kuamini kuwa miongozo inayotolewa na serikali yote ina tija kwetu. Kwa mimi nilipokuja hapa mwanzo nilieleza Namna ambavyo serikali huku tunaona mwenendo kwenye maeneo yetu, na ni wajibu wetu kuja kwa jamii kueleza. Kama kuna mafanikio tutapongeza, kama kuna changamoto tutazieleza. Kwenye eneo hili tuna changamoto nilizozitaja zile. Lakini pia sasa hata uwepo wa vijiji, watu wameondoka kwenye vijiji wamejenga tena maeneo mengine holela. Kwa hiyo eneo lote linakuwa la makazi. Kwa utalii hakuna tija hiyo. Sio mtu mmoja kapita, watu wengi wamepita, wataalamu tumepita, wameona, wametuandikia, na sisi pia katika nyakati tumeona lazima tuje tushiriki nanyi katika kuona haya, halafu kupanga utaratibu mzuri. Isikilizeni serikali yenu, maoni yake, na kila anaposhauri serikali au anapotoa maagizo muone kuwa ni serikali imesema hayo kwa maslahi ya nchi, kwa maslahi ya umma, nyie wenyewe pia mkiwemo. Wakati wote Mheshimiwa Rais anasema anawapenda Watanzania wake, na ni kweli rais wetu anatupenda sana Watanzania, na ataendelea kufanya hilo kwa sababu yeye ndio mtumishi wetu mkuu nambari moja. Sisi ni wasaidizi, na sisi lazima tufuate filosofi yake katika kufanya kazi.
Majadiliano haya shirikishi baina ya serikali na wakazi wenyeji wa eneo hili yanafanyika mara kadhaa, shabaha ikiwa ni kuona kwa pamoja namna bora ya kuokoa eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Na hapo waziri mkuu anakutana na viongozi wa kimila almaarufu Malaigwanan.
Nataka nirudi kuwaasa tena viongozi wa kimila, endeleeni kuiamini serikali yenu kwamba ina nia njema ya dhati nanyi, na tutahitaji kuona shughuli za utalii zikiendelea. Na mimi naamini kwa makofi haya, maana na nyinyi mnaungana Watanzania wanaotaka kuona utalii ukiendelea. Kwa kama hivyo ndivyo sasa lazima tufuate misingi ile ya shughuli zote ziendelee. Lakini pia mnapotoka hapa kila mmoja aende kwa tafakari ongezeko la watu, mifugo na shughuli, makazi. Hayo pia ni mambo ambayo lazima tuondoke nayo. Lazima tukubali kwamba yapo, lazima tuyajadili.
Baada ya majadiliano na makubaliano ya pamoja, hatimaye zoezi la uandikishwaji wa hiari wa wakazi wenyeji wa eneo hilo waliokuwa tayari ulianza mara moja, na hapa idadi kubwa ya wakazi hao walionekana kuwa tayari na zoezi, wakiwemo watu maarufu na wa kawaida.
Pamoja na ushauri wenu.
Na huyo hapa ni Mzee Ole Telele, mbunge mstaafu wa Ngorongoro.
Sisi wengine kwa sababu tumefanyia kazi taifa hili muda mrefu, tumekuwa viongozi wastaafu. Haipendezi sana kama tungekuwa watu wa kwanza kwanza kwenda kinyume na hayo mambo ambayo serikali inapendekeza. Kwa hiyo ingawa ni ngumu sana mtu kuamua kuhama katika eneo lake ambalo amekaa muda mrefu, kazaliwa pale mpaka anastaafia hivi, mpaka anazeeka hivi, ni ngumu sana kufanya uamuzi. Lakini tumeona tu kwamba isije sisi wengine tusije tukawa kikwazo au ikawa ni sababu watu wengine kutokata uamuzi, kutoamua kuondoka katika eneo kwa sababu anasema mzee fulani yuko na tunamtegemea, vitu vya namna hiyo. Najua mambo haya baadaye mambo yatasemwa mengi. Watasema huyu mzee tulikuwa tunamtegemea, tunafahamu misimamo yake na hivi, lakini ni kama ametutelekeza, ametuacha, hatuna pa kushika sasa. Nawaambia tu wakati wa uamuzi, kwa sababu maisha ni kufanya uamuzi vile vile. Kama mzee sio lazima muheshimu uamuzi wangu mimi, kwa sababu kila mtu na uamuzi wa maisha yake na familia yake afanyeje, lakini mimi nimeshaamua. Nataka niwashawishi tu wengine na wale ambao wana mifugo mingi na watu wengi, ambayo ndio hizo sasa zinalalamikwa na hii serikali kwamba watu wameongezeka sana na mifugo imeongezeka sana. Kwa hiyo tunataka tupunguze, lakini kwa sababu serikali imeandaa maeneo kuona ni kusadiki sawa, naweza kwenda kuona tu, lakini pia tunaweza tukaamini tu serikali inasema nini.
Sambamba na zoezi la uandikishwaji wa hiari, zoezi la ujenzi wa nyumba mpya za waliokuwa tayari nalo lilianza kwa kasi usiku na mchana katika kijiji cha Msomera, ambapo kwa kuanzia nyumba 103 zilianza kujengwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro katika eneo ambalo limepimwa na kupangiliwa vizuri kwa kadri ya aina ya wageni waliokuwa wakitarajiwa kuishi wakitokea Ngorongoro.
Sisi tuna eneo la Handeni. Lile eneo la ndani la serikali halina mgogoro na mtu yeyote. Lile eneo ni kubwa, na sisi tumeshapima pale viwanja 2406. Yeyote anayetaka kwenda. Kati ya hivyo 2406 mpaka 2500, viwanja 2070 tumeandaa kwa ajili ya makazi. Na tumepanga panga pale kila mmoja akiwa na eneo la ukubwa eka 3. Na tumepanga kujenga nyumba za kuanzia. Tuchokosa sisi kimoja kujenga nyumba za mfanano na zile za Ngorongoro za Kimasai za kiasili. Lakini nyumba kama nyumba ya kuingia ndani ukakaa humo ipo. Vyumba vitatu vitatu. Lakini kama unataka kuja unataka tukujengee nyumba ya Kimasai, wewe tuongoze tu. Tuwezeke nyasi, yaani kama muonekano ule, wala hakuna shida. Tutakupa eneo lako, tuambie namna kujenga, atakayejenga nani, sitakujengea nyumba inayofanana na ule mguso wa kimila. Hatuna shida. Lile eneo la serikali, eneo lako maana yake kwa lugha nyingine. Taka tuweke mfumo wa maji na kazi inaendelea. Kule kazi inaendelea. Nataka tuhakikishe pale tunajenga vituo vya kutolea huduma. Kaya fulani fulani hivi zahanati. Eneo kubwa hivi kituo cha afya kizuri cha kulaza na wagonjwa. Si mnavijua vituo vya afya vya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan? Vina wodi ya kujifungulia, vina wodi, kuna vya kulala wagonjwa magonjwa mchanganyiko, lakini pia kuna chumba cha operation. Ndio vituo vya afya vya Mama Samia. Tunajenga hapo pia. Lakini msisahau huo ni mji. Sasa hivi mkakati wa serikali wa sasa kupeleka umeme vijijini, tunapeleka umeme wa REA. Huku haupo, lakini kule upo. Sasa afadhali wapi? Sasa huku hakuna umeme na wala utarajii kuingiza umeme. Kule kuna umeme. Huku huwezi kuangalia TV mpaka ununue generator, gharama yote ya nini? Kwa nini usiende ukaa kwenye umeme ule unaotoka Mtera huko unakuja pale?
Nichukue fursa hii tu kwanza kuwakaribisha na kuwapa pongezi kwa kupata makazi bora. Nyumba tayari zimekwisha kukamilika, tayari kabisa kwa makazi. Hata sasa kazi anaweza akaja hapa akaishi akaingia kama ambavyo wewe unaona. Ni wasihi tu waweze kuja mara moja na kukaa kwenye makazi bora mapya ambayo serikali imewaandalia. Hizi nyumba zimejengwa kwa viwango kama inavyoelekezwa na serikali. Ina vyumba vitatu na sebule, ina choo na bafu pale nje. Tosha kabisa kwa familia kukaa hata kama una watoto wenye jinsia mbili tofauti.
Akionekana kuwa makini na usimamizi wa zoezi hili la kihistoria, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuchoka kamwe. Aliendelea na ufuatiliaji wa maendeleo ya ujenzi wa nyumba 103 za awali na baada ya nyumba nyingine 400 ambazo hizi zilijengwa na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia kampuni yake ya Suma JKT, ambapo Waziri Mkuu aliendelea kutoa hamasa kwa wakazi wa Ngorongoro kuhamia Msomera. Lakini pia aliendelea kutoa maelekezo mbalimbali kwa watendaji na taasisi zote zilizokuwa zikihusika na ujenzi wa miundombinu ya huduma za kijamii, wakiwemo mawaziri, makatibu wakuu na wakuu wa mikoa.
Sisi kama serikali tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba maeneo haya yanakamilika. Tulianza kuja kuelimisha ndugu majirani waone umuhimu, tukianza na serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, kupitia baraza la halmashauri, lakini pia wananchi wanaoishi hapa. Tukaja kupima eneo hili tukapata eneo la ekari 400,000 ambazo ziko tupu, huku tukiwa tuna vijiji na vitongoji vile vinne chini ya kijiji cha Msomera. Sisi tunaendelea na eneo hili lililo wazi Tengeneza makazi ya ndugu zetu walioko tayari kuhamia hapa. Mpango wa eneo hili ni kujenga nyumba 400. Mpaka sasa tuna nyumba hizi 103. Kazi hiyo inaendelea. Hizi 103 zimefikia angalau asilimia 99.9 kwa kiasi kikubwa. Katika kipindi kifupi kijacho nyumba zote zitakuwa zimekamilika. Alafu baada ya hapo tutaendelea kuratibu zoezi la kuwahamisha ndugu zetu kuwaleta hapa. Tunaanza na wale ambao wamejiandikisha kuhama kwa hiari yao, na hiari hiyo kuja hapa, kwa sababu tumewapa nafasi ya kuhama kwenda popote wanapotaka. Watakapofika huko wataomba nafasi, wakishapata nafasi wanaweza kuanza maisha. Nchi hii ni moja na sisi ni Watanzania, na kila mmoja anaweza kuishi mahali popote.
Baadhi ya mawaziri, hasa wale wa wizara za kisekta, nao kwa haraka walionekana kuwa tayari kwa jukumu lililokuwa mbele yao kwa wakati huo.
Sisi Wizara ya Maji tumepokea maelekezo mahususi na Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kuhakikisha kwamba hapa wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo tulianza kazi mara moja kupitia Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira kwa vijijini RUWASA, tumeunganisha na wenzetu wa bonde kwa ajili ya utafiti. Tumechimba visima 8 ambavyo 4 vimekuwa productive kwa maana vimeleta matokeo chanya vyenye uwezo wa kuzalisha lita zaidi ya lita 15,000 kwa saa. Na tumeangalia mahitaji ya hapa katika mji huu wa Msomero kwa maana ya kijiji, mahitaji yake ni lita 350,000 kwa siku. Lakini sisi kwa visima ambavyo tulivyovichimba vina uwezo wa kuzalisha lita 360,000. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi tunajipanga katika ujenzi wa miundombinu katika kuhakikisha wananchi hao wanapata huduma ya maji safi na salama. Tunatambua wanaokuja hapa ni wafugaji pia. Kwa hiyo katika kuhakikisha wanapata maji safi na salama, lakini maji pia kwa ajili ya mifugo yao, tumetoa maelekezo mahususi kupitia Wakala wa Maji Vijijini RUWASA kuhakikisha wanajenga bwawa, na hatua za manunuzi zimeshakamilika na mkandarasi amekwisha saini, anaitwa Cheres, ambao tutajenga bwawa lenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 700 au mita za ujazo 700,000.
Wakati haya yote yakiendelea Msomera, upande wa pili wa shilingi ni eneo la hifadhi ya Ngorongoro ambako tayari baadhi ya wakazi wenyeji waliokuwa tayari kwa wakati huo walianza kufungasha mizigo yao tayari kwa maisha mapya Msomera, zoezi ambalo kwa ngazi ya mkoa wa Arusha lilisimamiwa na kuratibiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Kuna mgogoro hapa.
Aitobir olarrabal. Metii olarrabal ene.
Suala la Ngorongoro ni kitu kingine, tarafa ya Ngorongoro.
Ore orrekie le tarafa e Ngorongoro naa enkae toki.
na watu Wanahama kwa hiari.
Ore oltung'ani oloito te Ngorongoro naa tenyorrata oltau lenye o teng'ida oltau lenye obuan enye.
Swala la tarafa ya Loliondo, eneo la pori tengefu, ni swala tofauti kabisa,
Ore orrekie le Ngorongoro nepaaha olorgosorok.
wala si mambo yanayohusiana
Meng'arita ake namba are napaaha.
Na serikali yenu inawapenda na iko tayari kushirikiana na nyinyi. Wale walio tayari wataenda.
Ore serkali inyi nenyor intae, netii serkali inyi tayari peetaaniki intae, paa ore oltung'ani akeyie pookin oba enaa oloyieu nelo tenkirukoto enye nihori meshomo.
Kwa hiyo tusisikilize upotoshaji.
Mikintoki ainining enaimin nagirai aiminie iltung'anak.
Kwa hiyo mimi niseme tu, serikali iko nanyi, serikali iko tayari kuwasaidia wale walio tayari, ili twende mbele.
Metaa ejeito ninye etii serkali ontae, etii serkali tayari peeretoki intae,
Wananchi wanaendelea, na tunaomba wananchi wa Ngorongoro ni raia wa Tanzania, wana haki zote, na serikali imesema.
pee kipuo lukunya amu eeta taa haki iltung'anak le Ngorongoro.
Tunamshukuru Mama Samia, mama rais wa nchi ametumia kama mama ukweli kwamba tukatafute fursa zingine hapa, tutakaa watoto watakuja kupata shida. Kwa hiyo naomba serikali ituwekee madawa ya mifugo kule. Tunaomba serikali kwa sababu mifugo yataenda, yatabadilisha hali ya hewa, tupate madawa. Nimeona kila kitu, nimeona. Nimeona mabwawa, nimeona sekondari, nimeona shule za msingi za bodi, nimeona umeme inafungwa sasa hivi usiku na mchana, na kuna mikoa nyingi anataka hii msaada hamna. Kuna hata wabunge wamepiga sarakasi bungeni hawapewi chochote, lakini sisi tumebahatika. Tunaomba tutumie fursa wana Ngorongoro, tuende kule tubahatishe maisha yetu. Kama wewe ni wa bidii tu utaenda tu kutoboa, lakini una uhuru.
Neeku ore enakop naa enkop naa enenkisiligata.
Kwa hiyo amesema huko ni sehemu iliyobarikiwa kwa wana Ngorongoro kwenda kuishi.
Mtu ore oltung'ani oishiliwe eitu elo inakop meeta bahati.
Na anasema kwa atakayechelewa kufika kule Atakuwa hana bahati.
Anyor iltung'anak aare aisul kwanza anyor karibu tarafa lang.
Anasema namshukuru sana afisa tarafa wa tarafa ya Ngorongoro
Amu ore nkolong'i are naatoriko ina kop naa kaitobira esidai.
kwa siku mbili alizoambatana naye alimsaidia sana.
Anyor rais ang Mama Samia
Anasema hali kadhalika Mheshimiwa Rais kuwa mbunifu na kuona mbali, na anasema amempa kasawadi ambaye hajawahi tangu kuzaliwa kwa mama yake kuona hiyo kaugali aliyepewa na mama.
amu aishoo obo eitu aikata atum anaa paaini.
Pasi kuwapotezea muda wale wote waliokuwa tayari kwa wakati ule, Juni 16, tarehe kama ya leo mwaka 2022, hatimaye kundi la kwanza la wakazi wenyeji wa hifadhi ya Ngorongoro wakiwa na mifugo yao waliondoka kuelekea Msomera na kuandika historia ya kuanza rasmi safari ya kuliokoa eneo hilo kwa maana ya kupunguza idadi ya watu na shughuli za kibinadamu. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, makundi mengine yaliendelea kuondoka kwa hiari kuelekea Msomera, huku wakionyesha tumaini jipya juu ya maisha yao.
Nimeamua kwa hiari yangu na kwa akili yangu timamu kwamba ni wakati sasa, kwa karne ya sasa, kubadilisha makazi. Nimekaa huko sana na mimi ni mwenyeji tangu babu yangu, baba yangu na mzazi wangu mama wote wamezikwa kule, lakini sikuona kesho ya watoto wangu. Nikasema ni vizuri nikafikiria mbali, kwa sababu ni vizuri nikawa na vision mbali kuliko kuendelea kutazama sehemu moja. Tanzania ni moja, nchi yetu ni moja, Mungu ni moja. Nikasema mimi kwa hiari yangu ninamuunga Rais mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan mkono, kwa sababu ametengeneza maono ya baadaye ya watoto hawa wa kifugaji ambao wamekaa pale miaka yote, hawakuwa na wanafanya jambo lolote ambalo linawabadilisha ama linaweza kubadilisha mitazamo ya maisha yao. Dunia hii huwezi kubaki na activity moja kwamba tutakuwa unafuga, lazima ulime, lazima ufanye jambo lingine ambalo linaweza likawa ni kitega uchumi ambalo litakusaidia wewe na watoto wako. Kwa hiyo mimi nikasema nimuunge rais mkono kwamba ninahamia Msomera, wilaya ya Tanga, wilaya ya Handeni, ili nikaungane na Watanzania wenzangu, wana Ngorongoro wenzangu, ili tukaanze maisha mapya kule.
Mheshimiwa Rais alikuwa anajua familia zinaongezeka, hawa vijana wa sasa wanahitaji kupata elimu, shule kule hakuna, ziliwekwa shule chache sana tena za mbali, lakini eneo lile huduma za afya sio mzuri sana, ilikuwa inawapa shida kuja hapa Karatu. Kwa haya yote Mheshimiwa Rais aliona kabisa kabisa kwamba Watanzania wenzetu ambao na wao ni sehemu ya walipa kodi, kodi ambayo maeneo mengine inapelekwa kwa maendeleo, lakini pale kwa sababu ya sheria zake kodi ile hamuitumii vizuri, ingawa mnalipa kodi nyingi. Akasema atafute njia nzuri ya namna ambavyo na nyie mtapata fursa, lakini na vizazi hivi watoto wetu hawa ambao leo tuko nao wanahitaji kuishi kwenye fursa kama Watanzania wengine. Wanahitaji wasome, wanahitaji huduma za afya, baadaye watakiwa waanzishe familia zao, waanze kulima, aanze biashara, afanye shughuli nyingine pamoja na huo ufugaji. Sasa hawa tusipoandalia mazingira mazuri inakuwa tatizo. Lakini ya pili ni hii ya uhifadhi. Eneo lile limekaliwa na nyie kwa muda mrefu na mmefanya vizuri kwenye uhifadhi, nzuri tu. Serikali inajua kabisa kazi nzuri mnaoifanya pale, lakini sasa kutokana na kuongezeka kwa watu wanaohamia, lakini pia na watoto nao wanakuwa, ilikuwa inaonekana eneo linataka kuzidiwa, linazidiwa kwa idadi ya watu kuwa kubwa, Idadi ya mifugo inaongezeka kwa sababu watu wakiongezeka, anakuja na ng'ombe 100, mwingine anakuja na 100 na ng'ombe 200, kwa hiyo wanaongezeka. Lakini pia hata ujenzi wa nyumba ambako kwa sheria zile haziruhusiwi zijengwe, sasa tunaona zinajengwa tena zinasambaa na nyingine za kudumu ambazo kisheria hazipo, na wala hata ukijenga una hati, kwa hiyo haikusaidii. Yote haya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa makamu wa rais akishughulikia mazingira aliyaona haya. Leo hii ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema kwa mamlaka niliyopewa na Watanzania ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni wakati mzuri wa kuelimisha ndugu zetu na kuwatafutia fursa ili waweze kufaidika na fursa za nchi yao.
Uhamaji wa hiari kutoka Ngorongoro kuelekea kijiji cha Msomera unazingatia haki zote za binadamu, hii ikianzia kwenye magari yanayotumika kuwasafirisha wenyeji hao, uangalizi maalum wa wenyeji hao wakiwa safarini, pamoja na usalama wa mifugo yao ambayo nayo inasafirishwa kwa kutumia magari maalum hadi Msomera.
Katika zoezi hili la kitaifa, Jeshi la Polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo Tanzania linashirikiana na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba mifugo yote inafika salama katika kijiji cha Msomera, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, idadi ya mifugo ambayo imeshawasili hapa Msomera ni 14,132 na yote imefika salama. Na jeshi la polisi tunaendelea kutoa elimu kwa wafugaji wote jinsi ya matumizi bora ya ardhi kama ilivyopangwa ili kuepusha migogoro ambayo maeneo mengine inajitokeza. Na eneo hili kwa ufugaji ni bora na ni mfano kwa Tanzania. Hakuna eneo ambalo limejipanga vizuri kuhusu maeneo ya kufugia, malisho, maji na mifugo yote iko salama. Na vikundi vya ulinzi shirikishi vimeanzishwa vinavyohusisha wakulima na wafugaji kwa pamoja na jeshi la polisi kwa kufanya doria kuhakikisha maeneo yote ya ardhi yanatumika kama yalivyopangwa.
Changamoto ni nyingi sana njiani, lakini tumekumbana navyo, tumehakikisha mifugo yetu inafika salama kama jinsi viongozi walivyotuelekeza na maelekezo yetu tumepewa, na wamefika salama kabisa.
wote kabisa Na unawaahidi nini wafugaji wengine ambao bado wana wasiwasi kwamba labda mifugo yao wakipakiwa kuja huku wanaweza wasifike salama?
Sisi kama sisi wasafirishaji wa mifugo tunahakikisha mifugo yao zinafika salama bila shida yoyote.
Ng'ombe tunakuja usalama, hamna shida yoyote. Umefika salama na watu wangu umefika salama. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania. Tumefika hapa ni salama kabisa, hamna shida.
Na mazingira unayaonaje?
Mazingira tuna mzuri sana. Mazingira ni mzuri, nakubali ile mbuzi na ng'ombe yuko salama kabisa yote.
Pengine umepanga kuanza na lipi au kuchangamkia fursa ipi katika eneo hili la kijiji cha Msomera?
Nimepanga kuchangamkia kulima, kujenga na kufuga mifugo.
Kulima, kujenga na kufuga mifugo.
Ndio.
Jeuri hii unaipata wapi?
Jeuri hii nashukuru mama, maana mama ndiye ameniwezesha nikapata ujeuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Nikushukuru sana bwana.
Asante bwana.
Na unashukuru rais wetu kwa sababu amekomboa sisi. Sisi sasa mwezi akuja nanona mwili nasimama vizuri. Shukurani dhati anakomboa.
Mzee Mali, mbona umechangamka sana?
Amechangamka kwa sababu ameshiba. Njaa ametoka. Ametoka njaa bwana. Ameshiba. Kama sasa ingekuwa si aikopi majeshi anapika bodi namna hii kwa sababu tumbo huko kilo 5 ndani.
Unayaonaje mazingira ya?
Mazingira mazuri. Sisi sasa una furaha. Akina mama yetu naleta huku na konda naona naona tupo.
Hakuna na watoto wanaenda shule?
Kabisa.
Shule zipo?
Ipo karibu na maji iko karibu. Bafu iko, vyoo iko, barabara iko, umeme iko. Nataka nini? Nataka kula mfupa watu.
Zoezi hili limetajwa kuwa la mfano na la kwanza Tanzania, Afrika na pengine duniani, ambapo viongozi wa dini wakiwa na kamati ya maridhiano nchini Nao wakapata nafasi ya kuliaga kundi moja lililokuwa likielekea Msomera siku hiyo.
Niwapongeze wakazi wanaohama, nanyi pia mmeonyesha uzalendo wa hali ya juu, jambo ambalo hata kama kuna sauti nyingi, kuna mengi ambayo yanazungumzwa, lakini mmeweza kutoa ushirikiano wa hali ya juu, na hayo yameonekana wazi hata kwa shuhuda ambazo tumeweza kuzisikia kutoka kwenu wenyewe. Ingeweza kutafsiriwa kwamba watu wanatengenezwa, wanaandaliwa, lakini dhamira zinaonyesha wazi kwamba ni kwa namna gani jinsi ambavyo swala hili mmelipokea na kulikubali kwa hiari. Kwetu sisi tunaamini kwamba katika Mungu unaweza kukataa kwenda mahali, kumbe ndio kwenye baraka zako na ndio kwenye muujiza wako. Tunawaombea Mungu akape maisha yenye baraka na maisha ya amani. Mungu aliyeumba Ngorongoro ndiye Mungu aliyeumba Handeni. Mkono wa Bwana ukawatangulie. Amen.
Jambo la kuhama ni sunna na ni tabia za manabii wa Mwenyezi Mungu. Manabii wa Mwenyezi Mungu walihama toka eneo lengine kwenda eneo lengine. Jesus alihama, Masihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihama, na manabii mbalimbali walihama ili kutengeneza mustakabali wa maisha yao na kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu sawa sawa. Tunakiri na kukubali kwamba yale ambayo mmeendelea kuyafanya kwa ajili ya Watanzania wenzetu, kwa kweli tumeridhishwa. Tumeridhishwa kwamba hakuna unyanyasaji, hakuna uonevu, hakuna dhulma, hakuna mtu kuumizwa kwa namna yoyote ile.
Kutokana na uratibu mzuri wa zoezi hili sambamba na maelekezo kadha wa kadha kutoka kwa viongozi wakuu kuhusiana na maisha mapya ya kijiji cha Msomera, kumekuwa na maboresho ya mara kwa mara ya huduma za kijamii ikiwemo elimu, afya, barabara, mawasiliano, maji na huduma nyingine lukuki. Hii yote ikilenga kuweka bayana tofauti ya maisha ya ndani ya hifadhi, yani Ngorongoro na hapa Msomera.
Majengo haya yametuletea faraja kubwa sana kwa sababu kijiji chetu hiki kilikuwa kina shule ya msingi, lakini madarasa yalikuwa yapo duni sana. Lakini nashukuru kwa wakati huu, baada ya kuja kupata hii neema iliyokuja kwetu, tumeona majengo tumejengewa kama madarasa hayo unayoyaona hapa sasa hivi ambayo ni madarasa 7, na shule ya sekondari pia bado inajengwa hapo chini. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana kwa sababu maendeleo yamekuja kwetu, na wenzetu wengine ambao waliokuwa wanasema kijiji chetu sio kijiji, sasa hivi nafikiri wote wamepatwa na butwa.
Kama mwanataaluma, cha kwanza ni kushukuru serikali kwa sababu serikali imetoa kipaumbele sana kwa sababu ya masuala ya kielimu, kwa sababu haijawahi kutokea maeneo kama haya kukawa na shule nzuri na kubwa kama hii. Na kitaaluma hii inaonyesha kwamba ufaulu utapanda. Ufaulu utapanda kwa maana kwamba wanafunzi wakisoma katika mazingira mazuri na mazingira tulivu kama haya, basi ni rahisi kuwa na uelewa mzuri na kufaulu vizuri.
Baada ya muda kidogo kupita, kamera yetu iliwatembelea wakazi wenyeji wa Ngorongoro ambao tayari walikuwa wameshaanza maisha yao mapya ndani ya kijiji cha Msomera, na hapa baadhi yao wakawa na mambo kadha wa kadha ya kueleza, lakini kubwa ni uhuru waliokuwa nao kimaisha ukilinganisha na kule walipotoka. Hii ikiwa ni pamoja na kuendelea kwa shughuli za kiuchumi kama vile biashara, kilimo, ufugaji na usafirishaji.
Kwanza maisha ya Msomera, namshukuru Mungu tumepata maisha ya baraka sana, ambayo tuko uhuru, tunaweza kutumia bike, tunaweza kutumia usafiri aina yoyote bila kutumia permit. Tunaweza kuingia na kutoka bila kuulizwa umebeba nini au umechukua nini. Kwa hiyo tuko huru sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tena tunambariki sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuona ukweli huu kwamba tunaweza tukapata ardhi ambayo iko huru na kutufungua na sisi mikono na hata kizazi chetu kuja kupatikana mtu ambaye ni mkulima, kupatikana mfugaji bora na kupatikana Mtanzania ambaye ni original anaweza kupambana na Watanzania wengine katika fursa mbalimbali. Kwa sababu kule tulikuwa tuko sehemu ambayo tumetengwa, hatuko na Watanzania wenzetu na hatupati fursa mbalimbali kutokana na mambo ya hifadhi ile ilikuwa na sheria nyingi gandamizi ambayo haitoi uhuru wa binadamu wa kawaida.
Yaani hapa ni raha. Ng'ombe yangu imekuja hapa tu. Mama yeye anakamua ng'ombe anasema leo amepata maziwa kuliko kule Esere. Alaitole. Amepata nyasi mzuri. Amekuwa anaingia anakula tu anarudi nalala nakaa nyumbani mpaka saa 7 ndio naamsha na natoka tena kukula nyasi. Hapa nimepata raha sana. Hapo ni Kanani.
Walichokuwa wanasema sio. Hali ni nzuri. Walikuwa wanadai mambo mengi, sijui kuna manyoka, sijui hakuna maji, mbona kila kitu kipo. Yaani ile ilikuwa ni tafsiri ya baadhi ya wanasiasa
Wanapotosha watu kwa ajili ya kura zao za 2025 ambaye sio.
Hebu tuambie, kundi la pili hapa limewasili, pengine mmewapokea pokeaje?
Kwanza kundi la pili wao walitengeneza tena kishawishi kwa walioko huko waliobaki kwamba njooni jamani, walichokuwa wanatamka sio, na sisi ndio tukaendelea kupata motisha zaidi ya kuja huku, na walitupokea vizuri sana kwa kweli. Yani walitupokea, walitutembelea usiku mpaka asubuhi, watu tunakula story tu. Story tu. Tuna relax.
Maji yanapatikana kwa ukaribu sana, hospitali kwa ukaribu sana. Yani kila kitu Mungu ali kule nyumbani sasa hivi na huku mazingira ya Msomera ni tofauti. Kwa sababu kule tulikuwa tunafuata maji kwa umbali, lakini hapa door to door, mlango kwa mlango naletewa maji. Kwa maji yako sawa kabisa, na huduma ya kijamii tuseme kama hospitali iko sawa kabisa. Kwa hiyo Mungu kwa kweli ametupigania na ametuleta katika nchi hii ya Msomera, hajatutupa pamoja na serikali yetu haijatutupa.
Pamoja na haya yote kuendelea, lakini bado uongozi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro bado umekuwa ukiwatembelea wakazi hawa ili kuwajulia hali, lakini pia kujua ni changamoto gani kwa wakati huo zimekuwa zikiwakabili. Na hii hapa ni bodi ya wakurugenzi mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ikiongozwa na mwenyekiti wake Afande Jenerali Mkuu wa Majeshi mstaafu Venance Mabeyo.
Tunashukuru tumejionea na tumewasikia yale mliotuambia. Sisi tunawapongeza kwa ustahimilivu wenu. Tunawapongeza kwa uhiari wenu wa kuachia Ngorongoro na kuja huku Msomera. Nia ya serikali kama mlivyosema nyinyi wenyewe ni nia njema kabisa ya kuboresha maisha yenu, pengine tofauti na mitizamo ya watu wengine. Sasa hii mitizamo ya watu wengine unaipokea, unaitafakari, unaitathamini wapi kwenye faida. Naelewa ziko changamoto mlizotuambia hapa za kutosha. Ninaamini kabisa kwamba hizi changamoto serikali inazifahamu, na kama kuna changamoto ambazo serikali hazifahamu basi ni chache sana, na sisi mmeshatufahamisha, tutazifikisha.
Ikumbukwe kwamba zoezi la kuhama kwa hiari kwa wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro limelenga kuhamisha watu zaidi ya 100,000 wakiwemo watumishi wa serikali na mamlaka yenyewe waliokuwa wakiishi ndani ya hifadhi na ofisi kuu ya hifadhi hiyo, ambapo mpaka kufikia mwezi Januari mwaka 2023 tayari kaya 551 zenye watu 3,010 pamoja na mifugo 15,321 tayari wapo Msomera, hali ambayo inaifanya serikali kuendelea na awamu ya pili ya zoezi hili muhimu, ambapo ujenzi wa jumla ya nyumba 5,000 nyingine utaanza hivi karibuni katika eneo la Kitwai mpakani mwa wilaya ya Kilindi na Simanjiro, ambapo tayari maandalizi yote muhimu ya kazi hii yamekamilika. Na je, wakati haya yakiendelea, hali kwa sasa ikoje?
Hali kwa sasa katika kijiji cha mfano cha Msomera ni nzuri. Huduma zote muhimu za kijamii katika kijiji cha Msomera zinapatikana na zinapatikana kwa uhakika kabisa. Na ninapozungumzia huduma muhimu za kijamii ambazo zinapatikana katika kijiji cha Msomera, hapa tunazungumzia huduma za elimu, ambapo mpaka sasa kwa phase 1 au kwa awamu ya kwanza tumefanikiwa kujenga na kukamilisha shule mbili, shule ya sekondari ambayo tayari ipo na ina wanafunzi na shule ya msingi. Zote hizi zimekamilika na zina wanafunzi, na naamini utapata wasaa kwenda kuziona kwenye swala la elimu. Lakini pia vile vile tumeboresha shule moja kongwe ya msingi, shule ya Msomera ambayo na yenyewe ilikuwepo katika eneo hili. Kwa hiyo katika eneo la elimu naweza kusema hayo yamefanyika. Tunaendelea vile vile na ujenzi wa bweni kwa ajili ya watoto wetu wa kike katika shule ya sekondari Ya Msomera pale ambapo na lenyewe tunaenda kulikamilisha, lakini utaratibu unaendelea kufanyika kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu. Tuna changamoto ya nyumba za walimu ambazo hazijakamilika, lakini tayari serikali iko kwenye utaratibu wa kuhakikisha kwamba ujenzi wa nyumba za walimu unakamilika. Kwenye sekta ya afya, huduma ya afya, tumekamilisha ujenzi wa kituo cha afya ambapo sasa hivi tumeshapata na vifaa tiba, tunaendelea na ukamilishaji wa kuviweka vifaa vile. Lakini pia vile vile serikali ilitenga shilingi milioni 50 kwa ajili ya kuboresha zahanati ya Msomera. Haya yote yamekamilika na huduma zinapatikana. Kwenye kitongoji cha Mkababu ambacho hichi kitongoji kina kama takribani kilomita 10 kutoka kijiji cha Msomera katikati pale, serikali tuliagiza kwanza huduma zile mobile clinic badala ya kufanyika mara moja kwa mwezi, badala yake zifanyike mara mbili, na hilo limeendelea kufanyika na tunalisimamia. Lakini vile vile serikali imetuletea ambulance, gari la wagonjwa ambalo liko kule lina kwa ajili ya kutoa huduma kati ya kitongoji cha Mkababu na maeneo mengine ambayo yanahitaji huduma. Kwa tuna ambulance kule tumetoa kwa ajili ya huduma ya afya. Kwenye swala la barabara, serikali pale imechonga na kufungua barabara mpya zaidi ya kilomita 45 ambazo zinapitika wakati wote. Hata sasa hivi kipindi cha mvua ukienda kule barabara zinapitika. Serikali imejenga madaraja kuunganisha kijiji cha Mbagwi na kijiji cha Msomera, ambayo madaraja hayo yamekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi hasa kipindi hiki cha mvua. Lakini kijiji cha Mzeri na chenyewe kule kimeunganishwa na barabara, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwenda Mzeri, Msomera, kurudi Mbagwi mpaka maeneo mengine ya malezi. Kwa huduma ya barabara kule inapatikana. Lakini serikali imeboresha huduma ya mawasiliano ya simu ambapo simu zote zinapatikana Msomera tunavyozungumza hapa. Tumeweka mtambo pale wa mawasiliano katikati ya kijiji cha Msomera, lakini saa hizi tunakamilisha ujenzi wa mnara wa mawasiliano katika kitongoji cha Mkababu ambacho hakikuwahi kuwa na mawasiliano toka uhuru wa nchi hii. Serikali imepeleka zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya kuweka mnara mwingine pale. Kwa hiyo kwenye eneo tu la Msomera peke yake tuna minara miwili kwa ajili ya mawasiliano ambapo wanapata huduma za 4G, 5G zote zinapatikana katika kijiji cha Msomera. Kwa kwenye mawasiliano tuko vizuri, TV na radio zote zinapatikana vizuri kabisa katika eneo lile pale. Kwa huduma hiyo inapatikana. Teknolojia ya habari pale tuko vizuri na tunaendelea vizuri.
Baada ya kuwa nimefika hapa nikakuta nyumba ambazo tumejengewa na serikali ni nyumba nzuri, lakini ndogo kwa heshima ya kwangu mimi kama kiongozi, kama unavyonielezea hivyo kwamba nimeshika nyadhifa mbalimbali, nina vitu vingi kidogo ambavyo sasa nimekosa mahali pa kuweka. Nikasema tangu naondoka kule, baada ya kuona hizi nyumba, nikasema hizi nyumba za serikali itafika mahali nitakuja kuachia vijana wangu watakaotoka Ngorongoro kuja huku, lakini kwa mimi mwenyewe lazima nijenge nyumba ambayo inaendana na wadhifa wangu ambao nimefanya katika taifa hili, na ndicho unachokiona sasa.
Hongera sana, naona msauzi, tiles na kila kitu. Pengine uwepesi wa kujenga nyumba hii ukilinganisha na kule Ngorongoro ukoje?
Kule Ngorongoro kuna masharti magumu sana ya mambo ya hifadhi. Unajua zile sheria za kule ambazo zimetungwa maalum kwa ajili ya kusaidia, kwa ajili hasa ya uhifadhi na vyanzo vya maji na nini, ndizo hizo hizo zinatuendesha na sisi binadamu. Kwa hiyo wanyama kidogo, kwa sababu ndio wametungiwa hizo sheria, sisi tupo kama multiple land use, lakini at the end of the day kwa kweli hii multiple land use concept haiwezi kukua vizuri kwa sababu binadamu wanaongezeka, eneo haliongezeki. Kwa hiyo ilibidi watu tupungue kule tuondoke.
Urahisi wa kujenga nyumba hapa ukoje?
Hapa ni rahisi. Kwanza hapa kutoka Msomera hapa kwenda Handeni ni kilomita 34. Hakuna milima, hakuna mabonde, ni nchi flat nzuri. Lakini pia kutoka Handeni kwenda Dar es Salaam ni masaa 5 tu.
Kwa hiyo ukijipanga vizuri, unaagiza vifaa vyako vinakuja Handeni, unazipokea, au kama una nguvu kidogo ya uchumi, basi unaleta tandam hapa imejaa vitu na nyumba inasimama mara moja.
Na ninaambiwa hata mafundi umetoa daa.
Ya, mafundi, kuna mafundi wa rangi, kuna mafundi wa tiles, kuna mafundi wa kupandisha hizi msausi unazoziona, kuna wanakuja wanamaliza kazi zao wanaondoka, wamebaki wawili wa rangi tu.
Mpaka nukta hii, makala hii imefikia tamati, ambapo kwa ufupi na umuhimu wake imeangazia zoezi la kuhama kwa hiari kwa wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro kuelekea kijiji cha Msomera, ambapo kama ilivyoelezwa, licha ya changamoto zilizopo, lakini yapo mabadiliko makubwa ya kimaisha kwa kundi hili. Simulizi ya awamu ya kwanza ya zoezi hili inaishia hapa.